Inua, lakini usipoamini maneno yake, mtapishana naye, utakuwa mtu wa manung'uniko, lakini liheshimu neno lake. Utaziona baraka za Mungu, utaona makusudi ya Mungu. Ndiyo maana Biblia, hebu malizia.
Anasema na maji yako na nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26 Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona siri ya kutoa sadaka, siri ya kutembea na Mungu. Anasema ya kwamba ataongeza siku zako. Shetani kazi yake ni kufupisha. Mungu amekuandikia ukae miaka 70, 80 au 120, yeye anakatisha. Lakini Mungu anasema nitaitimiliza, atakulinda na pia ataondoa magonjwa yote, atakupigania na kukushindia. Siri kubwa hapa, ukiisikia sauti ya Mungu na ukitembea na huyu Mungu, Mungu atakuepusha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimjua huyu Mungu, ukatembea na huyu Mungu, ukayatenda mapenzi yake Mungu, Mungu atakuwa pamoja nawe mpaka watoto wako na wale vitukuu vyako vitatembea katika wimbi la baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na magonjwa yanayofuatilia ukoo, maana kila ukoo una magonjwa yanayofuatilia. Hawa wanapelekwa kwa gonjwa hili, yule anapelekwa kwa gonjwa lile, hawa wanapelekwa kwa vifo visivyo, hawa ni hivi. Vyote vinakuwa ni vifo vinaofuatilia ukoo, lakini ukisimama katika msingi wa Mungu, Mungu yeye atakupigania. Mungu yeye atakushindia. Mungu atakuepusha. Tena anasema hakutakuwepo tasa, hakutakuwepo azae mapooza. Unajifungua mtoto hajaona atajua, anapitiliza mapooza. Kumbe ni adui kazi yake kufanya hivi vyote. Kwa hiyo sadaka yako inalinda vitu hivyo. Sadaka yako inakuzunguka na inanena mbele za Mungu. Ukiitii na kuiheshimu sauti ya Mungu, yeye Mungu ataonekana katika maisha yako, naye Mungu atajifunua katika siku zako zote za maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka yako itoae, sema, ee Mungu wangu, kwa sadaka hii ninayoitoa, naomba unibariki, naomba uniponye, naomba unitakase, naomba unitie nguvu, naomba hiki na kile kwa sadaka yako. Usitoe sadaka kama desturi isiyokuwa na maana, unatupa tu. Unahitaji Mungu akutendee nini? Yule kipofu alipiga kelele, akapiga kelele, "Ee Mwalimu, Yesu wa Nazareti." Wanafunzi wakamwambia keep quiet, anarabu anapita, kaa kimya. Lakini kwa sababu ya adha, shida ya upofu aliyekuwa naye, alipiga kelele. Yesu akamgeukia akasema, mwacheni aje. Alipofika mbele za Yesu alimuuliza swali, unataka nikutendee nini? Hata yeye Yesu anajua unapotoa sadaka unasema unataka akutendee nini. 2026 Bwana atende nini katika maisha yako? Sisi ambaye ni wajoli wake Mungu, watumishi wake, tunakuinua, tunaomba baraka zitembee katika nyumba zenu. Tunaomba kwamba watoto wenu wazaliwe wakiwa na afya njema. Huwa naumia sana sana, mtoto anazaliwa hajaliona jua, amepitiliza. Mwingine anafia tumboni, mwingine anakaa siku mbili anaondoka. Hii ni kwa nini? Shetani ananyonga, shetani anaharibu, shetani anafupisha maisha. Kama ni mpango wa Mungu iwe hivyo. Yeye anasema sitafanya kwa siri, yeye atakuhabarisha. Mtakaa na mwenzako utasema, lakini mwenzangu, sijui kiumbe hiki nilichokibeba sisikia amani. Kuna Jambo litatokea, kuna hiki kitatokea, kuna hiki. Anasema sitafanya jambo lolote kwa siri, yeye atakuhabarisha. Mungu atusaidie sana. Hizo shida, hizo hadha, hivyo vifo, hayo mateso hutayaona kamwe, maana unatembea na Mungu na hata yeye anakupitisha kwenye magumu, lakini wewe utapasua na utakwenda mbele. Siri ya sadaka unayotoa inanena mbele za Mungu. Huyu mama baada ya kusikia taarifa hii ananipigia simu, nikasema wewe Mungu akubariki sana. Na wewe kama upo unahitaji sadaka yako inene, sikia kufanya jambo, sio mpaka katibu aseme, sio mpaka uambiwe hivi. Ita fundi, mwambie aweke ile, sijui wanaita nini, kuskini, sijui wanahitaji hili. Kuna mavitu meupe wanapakaga ukutani hivi. Mnahitaji mafundi nini? Skimming. Haya, unapiga madirisha mawili, aisee, utaugusa moyo wa Mungu. Ita mafundi, fanya hivyo. Maanake unaweza kusema la, nikiwapa hawa jamaa wanaweza wakala, wanaweza wakafanya. Wewe fanya kile Roho wa Mungu anakuambia. Nakwambia mtumishi wa Mungu, ukifanya kile Roho wa Mungu amekwambia, kile umesikia moyoni kutenda, ujue kuna muujiza wako, ujue kuna baraka zako, ujue kuna jambo ambalo Mungu anakuepusha nalo. Lipo ambaye adui ameliona, sasa Roho wa Mungu anakuambia hili hilo jambo liondoke, ni lazima ufanye 1, 2, 3. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nilikuwa kwenye maombi nikamwona mama moja. Yule mama kwa kweli nilipomuona alikuwa na hali korofi. Hali yake ilikuwa ni korofi. Yuko chini ya kilindi. Chini ya kilindi anajitahidi kutoka, hawezi. Nikanyosha mkono, palikuwa parefu kwa macho kuangalia, lakini niliponyosha mkono na mkono wangu sijui kwa nini ukawa ni mrefu sana, ukamkamata akatoka. Alipotoka nikasema, ah, kumbe wewe ndio wewe. Tena nilimuita, ndio wewe tu salvation. Nilimwambia ndio wewe mtu wa salvation. Akasema ndio mimi. Sasa akasema maisha baba. Nikamshika mkono. Na alipomshika mkono alining'ang'ania kweli. Hakutaka kuniachia. Cha ajabu tunafika kuja kanisani amenishika, tumekwenda hatua kufika kwenye mlango wa kanisa akakata kona kutaka kuingia kanisa. Akaondoka. Nikasema Mungu wangu, kuna watu wanapenda baraka lakini utendaji katika baraka zile hawataki. Huyu mama angelikufa mle, mvua ingemkuta mle, je, angelipona? Ni changamoto gani aliyekuwa nayo hata anakataa kuingia kanisani? Nikasema Mungu tusaidie sana. Na huyo mama yupo, sijui changamoto yake ni nini, ana changamoto kubwa sana imemfanya hata avunjike moyo kabisa. Namshukuru Mungu, nilimwomba Mungu na nimemwona hapa amepita kuja kutoa sadaka. Ana changamoto. Sijui changamoto yake ni kuhusu familia, kuhusu kupata nyumba, kuhusu, niliwaza mengi, manake bado ni mama ambaye ana mume, alikuwa na mume lakini mume wake hayupo. Hana mwili mkubwa sana na kamwili kembamba kembamba tu. Mungu atusaidie sana. Huyu mama naendelea kumwombea, ana changamoto kubwa, japo anaonekana mwenye furaha, mwenye amani, lakini amani ndani yake haipo au itakwenda kupotea amani hiyo. Tuangalie Kumbukumbu sura ile ya 7 mstari ule wa 5, Biblia inasemaje? 15.
Nitasoma Kumbukumbu 7:15. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako.
Hebu soma mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 7. Ulikuwa soma 15 hiyo? 7:15. Hebu soma.
Biblia inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwa sadaka yako, kwa kutembea na Mungu, kwa kumheshimu Mungu, yeye ameahidi kwa kinywa chake atakuondolea magonjwa yote. Sikiliza, Biblia anasema, na hayo magonjwa atawatupia watesi wako, atawatupia maadui zako. Vipi huni kutembea na Mungu kulivyo kuzuri? Alafu bado unakata tamaa, bado unanung'unika, bado unataka kuacha wokovu kwa ajili ya mapito. Wewe wa kudhulumu, mimi nimetoa hela, gari langu halionekani hapa. Nimeagiza kichuma fulani kinaitwa hivi control box. Nimeagiza, wakanidhulumu mafundi bwana. Tena kiubabe tu. Utatufanya nini? Na mimi nikasema sipambani na huyu mtu, nikatulia. Katulia. Watamuona Mungu. Watamuelewa Mungu. Yule mtu jana ninakwenda, nilikuwa napita tu, akaniita, mchungaji, bwana, ningelikuwa najua nyumbani kwako bwana ningija. Nikasema kulikoni? Akasema kweli yule ndugu bwana, mimi nilikujibu space kupi hela yako. Yule kijana bwana alinipa ile 150,000 bwana. Bwana, nimeona kukudhulumu, naumia sana, mambo yangu hayaendi, niombee bwana. Naumia kweli, naumia kweli, niombee. Naye bangi ziko hapa, nivuta bangi. Lakini siku hiyo alimsema Mungu, juzi tu Jumamosi, jana asubuhi nilitoka nikaenda kumuona. Akaniambia nitakupa hiyo pesa yako 150,000. Nikaita nitakupa vile vile ulivyonipa. Kile kitu nilichokuwa nakiagiza sijakiagiza. Pesa bwana niliitumia, nikapatwa na mkosi, nikakamatwa, nikapewa kesi ya ugaidi, na mimi sijawa kuwa gaidi. Nikasema ukome na kukoma kuchukua hela za watumishi wa Mungu. Eti bwana waliochoma matairi ni wengine, mimi bwana sijui alinifikia. Wakaja wakanivamia. Tunaingia kwenye chumba chake, akasema hiki ni kitako cha bunduki kilichopiga kitanda cha chuma, lakini kilipigwa na kitako cha bunduki mpaka kile chumba kikapinda, sabufa imevunjika. Nikasema asante Yesu, kumbe unajua kujibu hapa hapa duniani. Akanionyesha vitu vilivyovunjwa, askari waliingia kwa wingi mle ndani, wakawakamata wafanya fujo nini, wakawapeleka, wakatandikwa kesi ya ugaidi, wakaenda kutokea Inyonga. Akaniambia, mchungaji, unihurumie, pesa yako nitaitafuta tena, unipe siku isiyozidi 5 nitakupa pesa yako. Nikasema sawa bwana, lakini ulinitangazia kunidhulumu bwana. Akasema usiseme hivyo kabisa, usiseme, nimegundua neno hili linasema adui zako atawarushia ubaya, mabaya yatawarudia wao, wanayekudhulumu watarudishiwa wao. Simama katika mapenzi ya Mungu, umuone Mungu wa vizazi anapotenda kazi juu yao. Simama mbele za Mungu. Yeye ni Mungu awapendaye wale wote wanayemtumikia, wale wote wanayetembea katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Mungu anawathamini sana, analinda hata unyayo wa miguu yao, analinda yule atakaye kunyoshea kidole uliokoka. Ajipendi maishani mwake, yeye na watoto wake ajipendi. Wewe nyamaza. Aliposema kisasi ni juu yangu, nimejifunza, nimeona kweli kisasi ni cha Mungu. Yule bwana ningemwambia aje, akasema mchungaji, sitawasubutu tena kuwanyoshea watumishi wa Mungu kidole wala kuwadhulumu. Nilifikiri kwamba ni majingajinga haya. Nimekaa anakula mlo mmoja loka, ametoka masikio yamechachamaa namna hii, kakonda. Nikasema asante Yesu unayejua kupigania na kushinda. Asante Yesu unayejua kutenda. Kwa hiyo simama katika Mungu, toa sadaka inenayo mbele za Mungu, tembea na huyu Mungu.
Aliye hai hatakubariki wewe na uzao wako, hatakubariki wewe na wageni wakanyagao nyumbani mwako, hataondoa magonjwa yote, hatakupigania na kukushindia, hatakutia nguvu katika safari yako ya kwenda mbinguni, na siku za maisha yako zitakuwa endelevu. Hakuna adui atakaye kuloga atapambana na Mungu aliye hai. Mungu awabariki. Naomba mama umshukuru Mungu.
Umekuwa pamoja na mtumishi wako Mfalme uliye hai. Asante kwa maneno yako ya uzima ambayo tumesikia kwa siku hii ya leo. Endelea kututetea na kutupigania. Endelea kutufundisha mfalme wa mbinguni. Peke yetu hatuwezi bila wewe. Tunakuhitaji Yesu, uwezo wako na nguvu za Roho wako Mtakatifu ziwe pamoja nasi. Asante Yesu kwa mambo yote ambayo umeyatenda kwa siku ya leo. Naomba nikiamini kwamba unakwenda kutenda sawa sana mapenzi yako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.